Kwa muda huu kupitia hiyo namba. Kwa somo ambalo mwalimu kafundisha kwa siku ya leo, basi ni vizuri sana kwa ajili ya kuweza kupiga simu, na ukishapiga simu moja kwa moja zungumza kwa kile ambacho pengine unakumbana nacho.
Damu ya Yesu.
Mwalimu kazungumza kwamba kuna asili ya huko kwenu.
Damu ya Yesu.
Sasa kuna kitu ambacho pengine kinaweza ikawa kinakusumbua. Sasa naamini kwamba mwalimu yupo tayari kwa ajili ya kuweza kukusikiliza kwa kile ambacho utazungumza kwa jioni hii ya leo. Lakini ukiona pengine labda uwezi ukazungumza hadharani, basi moja kwa moja utamtafuta mwalimu baadaye atakapokuwa anaondoka, utampigia simu na utamuelezea kwa kile ambacho kinakusumbua. Kwa muda huu nipo tayari kwa ajili ya kuweza kupokea simu yako kupitia namba 0752 107 107, 0752 107 107. Hii ni namba ya kuweza kupiga simu hapa studio. Habari ya kwako?
Damu ya Yesu.
Salama kabisa. Sauti ya nani, unapatikana wapi?
Halo.
Okay, na ikiwezekana kabisa punguza sauti ya redio, ikiwezekana zima kabisa. Punguza sauti ya redio yako ikiwezekana zima kabisa. Okay, mwalimu, naona kama huyu sasa hayupo tayari.
Mpaka kichwa hapa mimi kimenigonga.
Hayupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza kwa sababu yeye anachokifanya anapiga simu alafu sauti kubwa ya redio anataka asikilize kwa kile ambacho anakiongea na kwa sio vizuri. Unatumiza masikio tafadhali. 0752 107 107, 0752 107 107.
Apige tena lakini apunguze redio.
Ngoja tumsikilize huyu. Habari ya kwako?
Damu ya Yesu.
Nzuri, habari ya kazi.
Salama kabisa.
Damu.
Sauti ya nani, unapatikana wapi?
Naongea na Cecilia kutoka Mbeya.
Karibu sana Cecilia kutoka Mbeya. Mbeya sehemu gani? Maana Mbeya ni kubwa.
Abe,
Mbeya ni kubwa. Mbeya sehemu gani?
Baridi.
Okay, karibu sana kutoka Mbalizi.
Tunakombolewa kwa damu ya Yesu.
Samahani mchungaji, nilikuwa nasikiliza somo lako hapa kwamba na tabia ambazo ni za kurithi kutoka kwa baba zetu. Mimi katika familia yangu kuanzia kina shangazi kwenye ndoa zao hawadumu, hata sisi watoto, lakini baba yetu sisi amedumu kwenye ndoa yake mpaka amefariki.
Kwa maana hiyo tatizo lipo kwa kina shangazi.
Sijajua hiyo mchungaji inakuwa ni nini.
Amerithi kutoka kwa kina baba.
Ina maana tayari yeye karithi kwa upande wa baba.
Na maana imetoka kwenye ukoo wa kina baba.
Imetoka kwenye ukoo wa kina baba.
Ukisema kina shangazi, akina baba tayari.
Ni wa kina baba tayari moja kwa moja. Kwa maana hiyo tayari
Na ndio Biblia hapa inasema mmerithi kutoka kwa baba zenu.
asili ipo kwa kina baba hiyo. Sawa. Naamini kwamba kwa sababu mwalimu yupo tayari,
Ndiyo.
Amesema yuko wapi?
yeye amesema yuko Mbalizi. Anaitwa Cecilia yuko Mbalizi.
Cecilia. Na Jumapili hii tutakuwa pale kanisa la Moravian Lumbila.
Cecilia yuko Mbalizi. Unasikia Cecilia?
Abe,
Tuna ibada
Jumapili hii ya kesho kutwa tutakuwa kanisa la Moravian ushirika wa Lumbila pale. Kama utakuwa na nafasi basi unaweza ukaja.
ya
maeneo gani?
Iyunga.
Iyunga. Ukifika pale
Kanisa la Moravian.
Moravian Iyunga, ushirika wa nini Lumbila.
Lumbila, ukifika Iyunga sekondari pale uliza kanisa la Moravian Lumbila liko maeneo gani, watakueleza lilipo.
Sawa.
Tutakuwa na ibada maalum inayoshughulikia haya mambo ninayoyasema hapa.
Ndiyo.
Sawa.
Yani Jumapili hiyo wewe njoo pale tuabudu wote.
Sawa.
Sawa. Okay, sawa. Naamini kwamba utakuwa umeelewa.
Itakuwa na ibada pale Nyigulile. Alafu nitaka kusahau.
Ibada kubwa kabisa, si ndio mwalimu?
Kubwa sana itakuwa pale.
Kwa sababu naamini kwamba